Rahim. Taamuru almunafiqina ma'a alyahud. Taamuru almunafiqina ma'a alyahud, vitimbi vya wanafiki pamoja na Mayahudi. Ndio maana maneno hayo, ile mipango yao. Ndio maana taamuru manake hao wanashirikiana Mayahudi pamoja na wanafiki kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuwa hawapigi hatua. Ndio kinachokusudiwa hapo. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, alam tara alladhina nafaqu, je, haukuwaona wale ambao wanafiki, wale ambao wamekuwa ni wanafiki, yaquluna liikhwanihim, wanasema kuwaambia ndugu zao. Alam tara, je, haukuwaona nafaqu, wale ambao wamekuwa ni wanafiki, yani wamedhihirisha unafiki, kwa maana kwamba wamedhihirisha Uislamu na wakauficha ukafiri. Umewaona watu kama hao? Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wanasema kuwaambia ndugu zao wengine ambao wamekufuru, ambao nani hao? Mayahudi. Alam tara ila alladhina nafaqu, je, haukuwaona wale ambao wamefanya unafiki? Yaquluna, wanasema liikhwanihim alladhina kafaru, kuwaambia ndugu zao ambao wamekufuru, min ahli alkitab, katika wale waliopewa kitabu. Wanawaambia wanafiki, wanawaambia wale ndugu zao, na wameitwa ndugu zao kwa sababu imani yao ni hii moja. Ndio maana hata Mtume akasemaje, man tashabaha biqaumin fahuwa minhu, yule ambaye atakayejifananisha na watu fulani basi atakuwa nao pamoja nao, kwa sababu yeye atakuwa pamoja na wale ambao yeye kajifananiza nao. Kwa hiyo sio ndugu zao kuzaliwa, ni ndugu zao kutokana na ile imani yao. Wanasema la in ukhrijtum, ikiwa iwapo nyinyi mtatolewa, la in ukhrijtum, iwapo mtatolewa, lanakhrujanna ma'akum, sisi tutatoka wallahi na nyinyi pamoja nanyi. Lanakhrujanna ma'akum, wallahi kwa hakika sisi tutatoka pamoja na nyinyi. Wanafiki wanawaambia ndugu zao Mayahudi kwamba kama itatokea mnaondoshwa hapa katika mji huu wa Madina, basi na sisi tutatoka ma'akum, pamoja na nyinyi.
Mmoja wao wanafiki wako katika Waislamu wanajificha.
Ehe, wanawaambia ndugu zao Mayahudi ambao walikuwa wanampiga vita nani? Mtume sallam. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, anasema wala hatutomtii miongoni mwenu, na wala hatutomtii miongoni mwenu. Kwa hiyo haya maneno wanayazungumza wanafiki, wala nuti'u fikum, wala hatutomtii miongoni mwenu yeyote yule, abadan, milele, yani yule ambaye anayetaka kuwatelekeza, hatutomtii miongoni mwenu yoyote yule milele, ambaye anayetaka kuwatelekeza, yani kwa wakati huu mji wenu bwana, hawa watu wakuja, kwa sababu Muhammad na wale watu wake kutoka Maka pale Madina sio kwao, hawajazaliwa pale, wao wamezaliwa Maka, wageni wakuja tu pale. Kwa hiyo wakaona hawezi kutusumbua sisi wenyewe hapa ndo wazawa wao, wamefika tu watu wakuja watatusumbua sisi hao. Tuliona kule nafikiri hatujafika, tutaona mbele kwenye sura Al-Munafiqina ile inasema, wanasema tukirejea katika mji wa Madina, basi wale waheshimiwa wale wawatoe wale wenzangu na mimi wale wasiojielewa elewa katika makabila yale ya pale Madina. Yani wewe ukijiona kidogo na cheo unamtafuta yule ambaye hana wa kumsaidia ili kumfukuza naye Kulipiza kisasi. Kwa nini hawa wanataka kuwafukuza hawa Mayahudi ambao hapa ndo kwao? Sasa wanasema wa in qutiltum, kama mtauliwa, lanansuranakum, yani kwa maana kama mtapigwa, lanansuranakum, wallahi kwa hakika tutakunusuruni, kwa hakika tutakunusuruni. Wallahu yashhadu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia, innahum lakadhibun, hakika hao wanafiki ni waongo, hakika hao wanafiki ni waongo. La in ukhriju, lau watatolewa hao Mayahudi katika mji wa Madina, la yakhurujuna ma'ahum, hawatotoka pamoja nao. Wewe inawezekana vipi kumji wako Dar es Salaam itaje mtu tu hapa kafukuzwa, tena wewe uende zako Kigoma, ujue hata unaenda kuanzia wapi? Hapa una nyumba, una familia, unatoka tokaje? Ni maneno tu yani ya kutaka kulinda maslahi yao, kuonesha kwamba wao wapo pamoja nao.
Watawa waondoke.
Hawaondoki. Mungu anasemaje? La yakhurujuna ma'ahum, hawaondoki pamoja nao. Wala inqutilu, na kama watauawa, la yansunahum, hawatowanusuru. Wala innasaruhum, na ikitokea watawasaidia, la yuwalluna al-adbar, watakimbia kwa kupa migongo yao. La yuwalluna al-adbar, watakimbia hali ya kuipa nyongo migongo yao, watageuza migongo yao mbio kwa kuogopa kifo. Thumma la yunsarun, kisha hao hawatopata nusura, msaada, hawatopata msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na tabia yao hiyo walioifanya. Hizo ndo zilikuwa aya mbili katika surati Al-Hashr. Sasa maelezo, silatul ayati bima qabla, muunganiko wa aya kwa zile zilizokuwa kabla yake huko nyuma, kwamba zinaungana vipi kwa zile aya ambazo tulizisoma huko nyuma. Fil ayati sabiqa, katika aya zilizotangulia, dhakara, Mwenyezi Mungu ametaja maswira Bani Nadhir, yale marejeo ya Bani Nadhir, kwamba ilikuwaje mwisho wao. Si waliondoka katika mji wa nini, wa Madina, baada ya Mtume salama kuwazingira, wakaomba wakajisalimisha, kwa maana kwamba wakatoka pale wao kama wao. Wa majara lahum, na yale yaliyojiri kwa hao Bani Nadhir, kwa maana kwamba yale yaliyotokea, ndio maana yaliyojiri. Wa majara lahum, na yale yaliyojiri kwa hao Bani Nadhir. Wa fi hadhihi alayati, na katika aya hizi, dhakara Allahu ta'ala daura, ametaja Mwenyezi Mungu mtukufu yaliyojiri daura almunafiqin, yaliyojiri kwa wanafiki, kwa maana kwamba duru ya wanafiki Mwenyezi Mungu hapa ametaja. Kule ametaja duru ya Bani Nadhir, namna ilivyokuwa na mafikio yao yamekuwaje. Hapa anataja yaliyojiri kwa wanafiki, manake duru ya nani? Ya wanafiki. Ma'al yahudi, pamoja na Mayahudi. Kwa hiyo anataja yaliyojiri kwa wanafiki na pamoja na Mayahudi, haithu agharruhum bithibati, pale ambapo walipojihimiza kwamba wao ni wako imara, kuwa imara, ndio maana bithibati, walipojihimiza kwamba wao wapo imara, wawaaduhum binasr, na wakawaahidi Mayahudi kwa kuwasaidia, walam yafu lahum, na wala hawakulitekeleza hilo.
Kwa sababu si tumeona Bani Nadhir, hivi kuna mnafiki alitokea kwenda kuwasaidia? Hamna hata mmoja alijitokeza. Bani Nadhir wakatoka wao kama wao, wale jamaa wakaendelea kubakia kuangalia maslahi yao, tukitoka hapa sisi mali zetu zote tutaacha. Kwa hiyo wakaona la kwenu mjiamue wenyewe, pambaneni wenyewe. Wao wakakausha. Kwa hiyo ndio maana aya hizi zimeungana na zile tulizopita nyuma, kwa sababu za nyuma zilikuwa zinazungumzia Bani Nadhir, hali yao mpaka walivyotoka katika mji wa Madina. Hapa wanazungumzia hawa wanafiki yaliyojiri kwa hao Mayahudi, kwa sababu Nadhir walikuwa ndio Mayahudi wanaoshirikiana na hawa wanafiki. Sasa wao waliwasha waahidi kwamba likiwapata lolote sisi tupo pamoja na nyinyi. Lakini baada ya wale kuondoshwa hakutokea hata mnafiki mmoja kuwasaidia. Ndio kinachozungumzwa hapa.
Hapo tarejea kwanza tena faagharuhum bithabati,
Haithu agharruhum bithibati, pale ambapo walipojihimiza kwamba wao wapo imara. Kuwa imara, thibati ni mtu kuwa imara bila ya kuteteleka. Wawaaduhum binasr, na wakawaahidi kuwasaidia. Walam yafu dhali lahum, hawakulitekeleza jambo hilo. Hawakulitekeleza jambo hilo. Kwa hiyo unaona namna gani wanafiki wanavyokuwa wao wanaangalia maslahi, na kule tuliona kwamba katika jambo lile ambalo linaondoa maslahi yao wao huwezi kuwa ndo kama hili la hawa kufukuzwa, na sisi tuondoke, wakaona hili linaondoa nini maslahi yao, wakakausha. Kwa hiyo ndo ilivyo. Maani alkalimati, maana ya maneno. Nafaqu ay adhaharu alislama, wameudhihirisha Uislamu. Wa akhfu alkufra, na wakauficha ukafiri. Walmuradu, na makusudio ya maneno hayo, nafaqu Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa ashabi, ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa ashabi, pamoja na wale wafuasi wake, ndio wanaokusudiwa hapa.
wanaudhuisha Uislamu wakati wao sio Waislamu.
Sio Waislamu. Alafu wanaficha ule ukafiri moyoni. Yaquluna li ikhwanihim ikhwanuhum fil kufri, yani ndugu zao katika ukafiri. Ndio maana nikasema kwamba sio ndugu zao kuzaliwa, ile imani yao ni moja. Kwa hiyo ndio maana wameitwa ni ndugu. Kwa hiyo ndugu zao katika ukafiri. Ndio nikatoa ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mwenye kujifananiza na watu anakuwa pamoja nao hata kama sio ndugu zako wa kuzaliwa tumbo moja. Min ahli alkitab Yahudun Bani Nadhir. Hawa ni wale Mayahudi wa kabila la Bani Nadhir ambao ndio wanaoambiwa ni ahlul kitab, ambao hawa waliahidi kwamba watawasaidia. La in ukhrijtum, ay lamu iliyokuwa hapo lamu lilqasami, ni lamu ya kiapo. Wallahi, yani manake ndo wanasema wao, hiyo lamu ya hapo hiyo tafsiri yake manake wallahi tunaapa sisi. La in ukhrijtum, yani kama mtatolewa nyinyi, ndo maana yake. Wanafiki wanawaambia ndugu zao Bani Nadhir, la nakhrujanna ma'akum, hiyo ni jawabu alqasam. Kwa hiyo wallahi iwapo mtatolewa, la nakhrujanna ma'akum, kwa hakika tutatoka pamoja nanyi. Ndio anasema jawabu alqasami, hilo ni jibu la kile kiapo. La in ukhrijtum, wallahi iwapo mtatolewa, ndio anasema la nakhrujanna ma'akum. Jawabu alqasami ni jibu la kiapo. Wa muraduhum tadhamun ma'ahum, makusudio yao hao wanafiki ni kuwa pamoja na hao Mayahudi, ala kulli halin, juu ya kila hali.
Kwa hiyo wanaposema kwamba tutatoka pamoja na sisi, kwa maana watawasaidia katika kila hali, na ndio wanaotusumbua sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkakaa hapa watu 50. Ndio bwana. Hivi kumbe mtu mmoja kashatumwa, bwana tutakujengea nyumba, utapata gari hapa, tupe tu habari za pale. Yeye yuko tayari kuwauza ndugu zake. Kama tu pamoja bwana hivi na hivi, kumbe yeye anatoka pale, habari zinatoka. Siku mbili tatu, mara imamu mumuone, mara nani mumuone, kimya, matokeo yake mambo yaendi. Wala nuti'u fikum ahadan abada, ay la naqbalu maqulatan ahadin, hatukubali maneno ya mtu yeyote, yuridu an yakhdhulakum, anayetaka kuwatelekeza, hatuwezi kukubali. La naqbalu, hatukubali maqulat ahadin, maneno ya yeyote, yuridu an yakhdhulakum, yule anayekusudia kuwatelekezeni nyinyi, sisi hatuwezi kukubaliana naye. La yuwalluna al-adbar, Mwenyezi Mungu anasema la yuwalluna al-adbar, ai la yafirunna, kwa maana kwamba watakimbia, haribina, hali ya kukimbia. La yafiruna haribina, yani watakimbia kwa sababu ya kuogopa. Mudirina, hali ya kuwa ni yenye kuzunguka, dhuhuruhum, wenye kuzungusha, hali ya kuzungusha ile migongo yao, ndio maana mudirina dhuhurahum, hali ya kuzungusha ile migongo yao, maana watakimbia, sio kwamba wanakwenda kule, kama waliangalia huku kwenye kibla, watageuza kibla, watakipa mgongo, watarudi walikotokea, ndio maana yake walikotokea. Kwa hiyo la yafiruna haribina, watakimbia kwa woga kutokana na maslahi yao yanakosekana. Mudirina dhuhurahum, hali ya kuzungusha migongo yao, wa adbarahum lilmarika, kwa ajili ya vita. Dhuhurahum wa adbarahum ina maana sawa tu yote, kama ilivyokuwa yafiruna haribina, hali ya kuwa ni wenye kukimbia, lilmarika, kwa ajili ya vita. Yani kama vile mtu akaenda vitani, yani ndo wanavyokimbia. Wakishaona kwamba hapa maslahi yetu yanaondoka, kama vile mtu anavyokimbia kwenye vita kifo, basi ndo wao wanavyokimbia kuogopa maslahi yao yataondoka.
Hii haribina nasema kuogopa.
Kukimbia huko kwa hali ya kuogopa ndio kukimbia. Na maana hivyo kushindwa, manake hali ya kuwa ni wenye kushindwa,
Na hii mdirina.
ni wenye kuzungusha migongo yao, kwamba kule walipokuwepo kule wanaipa migongo, wanarudi walikotokea. Kwa hiyo wao wanaacha wapambane na hali zao, wao wanaona maslahi yetu yataondoka. Fawaidu ahkam, faida na hukumu zinazopatikana katika aya hizi mbili tulizozisoma katika Surat al-Hashr. Faida ya kwanza, bayanu khatari almunafiqina ala almuslimin, kubainishwa, kuwekwa wazi hatari ya wanafiki juu ya Waislamu. Hiyo ndio faida ya kwanza, kwamba Mungu hapa ameweka bayana kabisa hatari ya wanafiki. Haithu yuwaluna a'daahum fil khaffai, pale ambapo wanapo wasaidia maadui zao kwa siri, yani wanapokuwa wanawafanya ndio wapenzi wao hawa wanafiki katika kuadili waumini kwenye siri. Yani nyinyi mnaongea hapa, kumbe wenzenu wanasaidiana na maadui zenu kuhakikisha nyinyi wanawaangusha.
Al-khafai ndio
Naam, fil khafai, katika siri.
Moyoni mwao. Kwa mtazamo, mashallah, hao Waislamu, kumbe moyoni mwao kuna nini? Ukafiri. Wayakhdhulunahum fil mawaqif, na wanawatelekeza hao waumini katika maeneo ya shida, fil mawaqif harja, katika maeneo ya shida. Ndio maana yake pale wanapokuwa na shida pale wanawatelekeza, wala hawatoi msaada. Qala ta'ala, alam tara ila alladhina nafaqu. Kwa hiyo hatari ya wanafiki kwamba pale inapokuwa waumini wapo kwenye matatizo, yakhdhuluhum, wao wanawatelekeza, fil mawaqif harja, katika maeneo yale ya shida, wao wanakuwa hawawasaidii, wameyataka wenyewe, ndio inavyotakiwa namna hii. Wangekaa wangetusikiliza sisi kama ilivyokuwa kwenye ile katika surati Al-Munafiqina kuna nafikiri inasemaje? Kama nyinyi mngekaa na sisi, wanawaambia ndugu zao walienda kupigana vita wanafiki, mngekaa na sisi msingeuawa nyinyi, msingekufa, msingekuteni haya, wengine mikono hawana. Unaona? Kwa hiyo wao wanaamini lile wanalolifanya ndo sahihi kuliko wanalolifanya waumini. Faida ya pili, al-kufru millatu wahida, ukafiri ni mila moja tu, kwa maana kwamba ni dini moja tu. Falkufaru ikhwanu fil kufri, makafiri ni ndugu katika ukafiri. Qala ta'ala, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru. Kwa hiyo ukafiri ni mila hii moja tu, na kafiri ni ndugu katika ule ukafiri wao, kwa sababu mila yao ni hii moja, na waumini wote ni ndugu kwa sababu mila yao ni hii moja. Namba tatu, min khilali alayat, katika undani wa aya. Min khilali alayati, katika undani wa aya, tabrizu sifati almunafiqin, zinaonekana sifa za wanafiki, yani zinakuwa wazi. Barazu ni kule kukaa wazi jambo, kwa zinakuwa wazi sifa za wanafiki, minal kidhbi, kutokana na uongo, wa khalfil wa'di, na kukhalifu ahadi, waljubni, lakini pia na ile wanasema ubaili, haithu wa'adu alyahuda bin nasri, pale ambapo walipowaahidi Mayahudi bin Nasri kwamba watawasaidia, walam yafu lahum, na wala wakulitekeleza jambo hilo. Hii inaonyesha moja kwa moja ni waongo, kwamba watu hawa hawatekelezi ahadi, tena watu hawa ni watu ambao sio wa kweli, kwa ni watu wa binafsi. Kwa min khilali alayati, katika undani wa aya, tabruzu sifatu almunafiqin, zinadhihiri sifa za wanafiki, min alkidhibi, kutokana na uongo, wal khalfi alwa'di, na kukhalifu ahadi, waljubni, lakini pia kuwa na ule ubahili, kujiona ule ubinafsi, haithu wa'adu alyahuda binasri, pale ambapo walipowaahidi Mayahudi kuwasaidia, walam yafu lahum, na hawakutekeleza jambo hilo. Qala ta'ala, wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wala in qutilu la yansurunahum. Maneno haya tumeyaona katika aya. Faida ya nne, fil ayati alama, katika aya kuna alama, ala sidiq nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya ukweli wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika aya hii imeonyesha ule ukweli kwamba mtume ni mtume wa nani? Wa Allah. Min akhbari alghaib, kutokana na Maelezo ya ghaibu. Amma jara baina alyahudi, yale yaliyojiri kati ya mayahudi walmunafiqin na wanafiki. Mtume kayajuaje? Hii inaonyesha moja kwa moja kwamba mtume ni kweli mtume wa nani? Wa Mungu, kwa sababu watu wamekaa huko, mtume hakuwepo, lakini mtume alikuwa anaelezea kwamba hawa walikuwa wana mipango ya kufanya hivi na hivi, hawa sio ndugu zenu katika imani. Hii kayajuaje? Fi sirri, katika siri,